Unaweza ukawa unaombea jini mahaba, kumbe mtu ameibiwa nyota. Nyota ina dalili zake kabisa kibibilia, ambazo ukiziangalia zinaendana kama mtu aliyeoa jini mahaba au aliolewa na jini mahaba. Lakini sasa ili utibu hayo lazima uwe na nini? Na maarifa. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Ni watu wa Mungu kabisa, ni watu wanaompenda Mungu sana, lakini kosa wanaumizwa kwa nini? Hawana maarifa ya nani? Ya Yesu. Yatoe kwa Yesu yaje kwao. Kwa Yesu yapo, lakini hawaja download. Hivi kweli inaeleweka Kiswahili?
Amen.
Lakini shetani, hakuna kiumbe dhaifu kwenye ulimwengu huu kama shetani. Kwa nini nawashinda watu? Kwa sababu tunapiga kitu ambacho kingine. Yaani unaenda kutibu homa ya matumbo wakati unaumwa UTI, ukimaliza dozi moja kwa moja utaendelea kuumwa tu. Kwa hiyo ndio maana wenzetu huwa wanaenda wanapima. Sasa kipimo kikubwa sana kwenye ulimwengu wa roho ni maarifa ya kiungu. Yanapokuwa ndani ya mtu yanang'amua kwamba hiki huwa hiki na hiki, dalili yake ni hiki. Maana yake Roho Mtakatifu anaonesha ndani. Ndio maana hata wewe ukiona kitu kinakusumbua, mbona mimi nasumbuliwa hivi? Ukiomba usiku kilala, huoti wewe ndoto. Unaota kabisa ndoto mtu anakimbiza na panga anataka kukata. Basi sasa wewe kwa kusema jamani ametumia sura yake tu, mbona mtu mzuri sana mchana. Tatizo lolote linaanza rohoni. Ukimwona mtu anakimbiza na panga, ukasema kwa jina la Yesu Kristo ninavua sura yake, maana yake na kesho akaja yule yule, maana yake ni kweli huyo anataka kukuua wewe. Hii tabasamu hapa ni Sarifu Lazaro, mchezaji wa Yanga wa zamani. Jamani, naeleweka kweli?
Amen.
Yaani ulimwengu ule ndio unajua matatizo yote, ukiujua yani wewe utawaweza watu. Kwa sababu hata ukimwambia Mungu, Mungu mimi sijui nakokwenda kwenye sherehe, sherehe iko na nini? Usiku unaoteshwa mmewekwa nini? Mmewekwa kabisa, mmeweka mabuffet hivi. Alafu mtu anakuja anaweka vitu vyeusi kwenye sahani. Maana yake tafsiri hivi, Roho Mtakatifu sasa anafichua mafumbo yale kwamba kuna watu kule wataenda kukuwekea sumu. Na wewe unaweza ukaomba kwa jina la Yesu ndio ukajidai ukajiombesha ombesha ombesha, alafu kama unakodoa macho unaangalia nani ataniwekea sumu, asiwepo hata huyu. Lakini ulioneshwa vitu vya rohoni. Macho haya hayawezi kuwa walinzi wa rohoni. Elewa kwamba tukio lile walikuwa wanakuja wanaweka wanamwaga, watu walikuwa hawana umbo hili, wana umbo la rohoni. Sasa ulioneshwa rohoni ndotoni kwamba wewe usile, wewe ukasema mbona nimekodoa sijamuona mtu yoyote. Ukila chakula kile umemdharau nani? Roho wa Mungu. Utapata nini? Utapata madhara. Unasema lakini mimi Mungu mbona niliomba? Wewe na Mungu nani mkubwa? Mtoto wako anamwambia asile chakula kila amekaidi hajakaidi. Maana yake sasa kama umekaidi nani atakulinda? Mungu alikwambia usiandamane na huyu. Maana yake hivi, yeye ndo anajua. Wewe utasema lakini namvutavuta tu Mungu, unajua upendo wako. Yeye ndo amemuumba, yeye ndo amemkataa. Ndipo hapo sasa tunapigiwa sisi. Uliwahi kuona mtu anaoteshwa ndoto, hana maarifa, lakini Mungu anamsaidia, ngoja nimuoteshe ndoto. Mungu anakuotesha ndoto, yani picha yote, kila kitu na uharibifu wake. Lakini unapoamka, uliwahi kuona mtu anatumia karibu hata masaa 4 anapingana na hiyo, haiwezekani, nimeoneshwa na shetani. Shetani ndio amenionyesha, wewe ni shetani umenionyesha, nashindwa shetani. Ndoto nisikilize. Hivi tuko pamoja?
Amen.
Ndoto yoyote ili wewe uone, Hii ni ndoto ya kishetani au ya kimungu au ya uchovu. Maana yake ndoto yoyote ya uchovu huwa inaonesha yale uliyofanya mchana. Kama ulikuwa kwenye kampeni za CCM, maana yake unaona tu CCM yena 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 CCM unaota usiku we mbama vipi, mbona unaota hivyo CCM yena tena? Hiyo ni ndoto, maana yake ya uchovu. Sasa hujafanya CCM yena, uko na mapumziko, alafu unaona huko unaona wewe uko mbele, alafu na mabodyguard wanakupigia sauti, hey! Ha! Utajisifia kwa watumishi, jamani, nimepandishwa cheo. Wale waliokuwa wananidharau siku moja watanisalimia kwa heshima. Unaimba na kawimbo, wanaonidharau siku moja watanisalimia kwa heshima. Wa mama wote kanisani, yaani kila ukilala wewe uko mbele na mabodyguard wote wanakupiga sauti, hey! Ha! Sasa huku ukienda kwa mtu ambaye hajui chanzo cha tatizo, atakwambia mwanangu, toa sadaka ya shukrani. Mungu anaenda kuketisha na wakuu, utalindwa. Umri unazidi kwenda, kila siku naota zile ndoto, kumbe deshi deshi mkuu wa fulani anatumia nyota yako. Ukikaa hivyo sasa, ukiguswa hivi, maana yake unaona, wanasema utakachoona, unaona hey, mkuu sawa. Wewe ndio unaongea kwa mdomo wako na watu wanashangaa, huyu mama amekuwa mkuu wa majeshi au mkuu wa wapi wa polisi? Kumbe walikuwa wanakutumia. Nani anakuonesha? Anakuonesha Roho wa Mungu, chanzo cha tatizo, shughulikia hapa. Sasa kwa sababu huna maarifa, Biblia inasema nimewashuhudia watu hawa wana juhudi ya dona, wakiomba mpaka wanatoka na jasho, lakini gorofani hakuna akili. Nimeona mama mmoja aliniambia juzi, anasema mimi ni yeye wanataka kumfanyia operation wamtoe kizazi, lakini kila siku anaota amezaa watoto wazuri, vitoto vizuri, vitoto vizuri sijawahi kuona. Anasema ni vizuri, jamani, vizuri kama Viarabu hivi. Na yeye ana allergy. Unajua Waafrika wengi wanapenda kuolewa na wazungu, hata kama mzungu hawajui uzunguni kuna maskini wazungu kabisa. Sasa wanapenda, anaenda anashikana mikono kwenye kwapa, wanaingizana hivi, wanatembea wameshikana mikono, akinywa kamaji ka Kilimanjaro kidogo anampa na mwenzake, eti ndio ustaarabu. Sasa akaniambia, tumishi, mimi nataka kutolewa kizazi, lakini kuna shida, kuna mimi nienda kwa nabii, ameniambia nabii hivi ninunue nguo za watoto mapacha, kwa sababu anaota anazaa watoto mapacha. Ninaota nazaa watoto mapacha mimi. Sasa nabii amemwambia utazaa watoto mapacha kwa sababu anaona ndotoni. Mimi nilichomuuliza tu swali moja, hayo maziwa sasa hivi yanauma hayaumi? Eh? Haya yanauma sana, kama ananyonyesha, yani kifanya hivi yanatoka. Nabii amemwambia kwamba anazaa watoto, wakati jini mahaba akimwoa mtu huwa hataki. Yani hivi, jini mahaba akimwoa mwanamke huwa hataki huyo mwanamke awe na mwanaume, kwa sababu wanatuita sisi ni wachafu. Maana yake tunawatoa uzu. Yani maana yake, maana mume aliyekuoa mwilini, maana yake ukikutana naye, maana yake kwa lenyewe unaweka najisi. Sasa harakati ambazo huwa yanazifanya yanamfanya binadamu wawe na mauvimbe tumboni, alafu watoe kizazi, lakini cha ajabu rohoni anaendelea kuzaa, kwa sababu hao watoto ni wa kiroho. Yesu anasema hivi, kilichozaliwa na mwili ni mwili, Kilichozaliwa na roho ni roho. Hawa wanaitwa spiritual husband, maana yake ni wanaume wa rohoni na wako wa rohoni na wa mwilini. Nikamwambia huyo aliyekwambia amekudanganya, anatibu kitu kingine. Nikamwambia simama hapa kwanza kuomba. Tuliposema wewe jini mahaba unataka kutoa kizazi ili baba huyu asipate uzao kwa mama huyu. Ndio maana wamama wengi wenye matatizo ya matumbo 95% ni majini mahaba. Kuja kumgusa hivi ndio akalipuka. Kwa nini amelipuka wakati kule alikuwa anaombea kwa jina la Yesu? Jina la Yesu sio halina nguvu mpaka uilengeshe pale kwenye tatizo. Nikamwombea. Na mtu mwingine tena akaota ndoto, anazaa katoto kazuri kweli, katoto kakubwa kamezaliwa leo, lakini kanakuwa haraka haraka, kanakuwa haraka, yani kanakuwa kanene, kana afya, alafu ana maziwa anaweza kukanyonyesha haraka, yani anakanyonyesha kweli, yani maziwa yanamiminika, kananenepa, kanakuwa haraka. Sasa kwa mtumishi mwingine ambaye hajui, anajua nini? Watoto wa kipepo. Kwa hiyo anamfundisha mtu, chukua upanga, noa, nina noa kwa jina la Yesu. Sasa kakate katoto, uwa uzao kijini. Unaanza kuua baraka yako wewe na ujinga wako unaua. Na Yesu amesema hivi, Yohana 14:13, ninyi mkiomba jambo lolote kwa jina langu mtafanya nini? Unakata baraka yako, unakachinja kale katoto, unachinja kwa sababu unafikiri kwamba ni watoto wa kipepo, kwa sababu umekalili. Ndiyo maana ya andiko hili, wana juhudi nyingi lakini si katika maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, wewe kuhani, mchungaji, na mimi nitaukataa wewe pamoja na washirika wako. Mmeona hicho kitu? Kwa hiyo mtu anaua hiyo baraka sasa kwa sababu amekalili. Ulimwengu wa roho huwa ukaliliwi, unatakiwa uelewe. Huwezi ukatibu vitu vya ulimwengu wa roho kama huna maarifa, kama huna ujuzi wa kiungu. Ndio maana unaweza ukaona watu wanapokosa maarifa, sio wa kuwalaumu. Kuna watu wengine wanaenda wanavua nguo, wanaingia kwenye mto wanaoga, na mchungaji wa kiume ndio anawaogesha. Hawa sio wa kuwalaumu. Walichopelea ni nini? Kweli wana juhudi, lakini kilichopelea nini? Gorofani hamna nini? Akili. Ndio maana unaweza ukaona kuna miswaki ya upako, kuna pipi za upako. Yaani hawa watu maana yake ndani hamna nini? Elimu ya kiungu. Ndio huwa inaleta yote. Ni kweli wana bidii, wanataka kuwasaidia watu, lakini kuna vipindi sasa wanaota wanakuwa na maono yasiyokuwa na neno. Maono lazima yapokee kutoka kwenye neno. Neno kwanza ndio upate nini? Mafunuo. Ndio maana unaweza ukaona watu wamekwambia lala kwenye mto. Ndio maana mtu anakwambia ufunge, funga mpaka ufe alafu uende kumuona Yesu. Wakati yeye unamuona chips zinapita pale na samaki wa kuoka pale wanapita, yeye hafi. Wakati yeye anatakiwa ndio afe wa kwanza, alafu nyinyi ndio mfate, maana mchungaji huwa anakuwa wa kwanza. Hivi naeleweka kweli? Ndiyo maana unaweza ukaona hapo kwenye Changanyikeni watu wengi tunateswa, lakini Mungu wetu nawaambieni hivi, ana nguvu, nguvu isiyo ya kawaida.
Amen.
Ana nguvu isiyo ya kawaida.